Guys, it's your mom hapa. Nilikuwa naangalia napita pita huku YouTube nikapatana na hii video. Huyu bwana nilikuwako simjui, lakini kusema kweli pia mimi nilimuona kwenye hizi platform na mawaidha yake na nikapenda. Nikapenda, kwanza nilipenda umbo lake venye yuko. Nakumbuka pia kuna siku nilim-DM. Alikuwa amepost through page yake ya Facebook. Nikamwambia hi. Akanambia hi, nikamwambia una mke? Wakati huo alikuwa sijashikwa mkono, alikuwa sijafunga ndoa. Sasa mimi nikiona mtu amesimama hivi ameelekea elekea Kiislamu Islamu, mimi na kiherehere changu na MDM. Haya, tuache haya. Sasa nilikuwa nataka tuongelelee hili swala baada ya hii scandal kupita. Kwanza huyu jamaa si shekhe, ni mtu tu kama mimi anayependa Uislamu na anayependa kuzungumza na watu kwenye social media. Kwanza kuna kitu kimoja watu hawajagundua. Ukiona mtu ameingia kwenye social media, huyo mtu yuko full stress. I am fully stressed. Yeah. Ndio nikiongea kama hivi, stress zangu wanasikia zinarudi chini. Huyo mtu jambo la kwanza yuko fully stressed. Kwa hivyo usichukue ile advantage kwa sababu amekosea mahali, ukachukua advantage nawe ya kutaka kutafuta followers. Haya, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kuna watu tena hapa hapa pwani nao pia wanajiita Waislamu. Washamtoa mpaka mwenzao kwenye Uislamu. Na kuna wengine hata hawajui Uislamu ni nini. Washasema huyu bwana kitendo cha kufanya cha kuzini na mke wa ndugu yake haizi samehewa. Ni, yani sijui. Nimeona tu video nyingi kila mmoja inaongea kivyake. Hadi mimi nataka kuongea kivyangu. Kwanza mimi nataka niambie watu kwamba Uislamu unasimama na nguzo hii moja. Uislamu unasimama na nguzo ngapi? Moja. Nyingine zote ni branch utakazojibrand wewe mwenyewe kupitia hii nguzo moja. Tofauti baina ya Waislamu na makafiri ni swala peke yake, swala peke yake. Ukiacha kuswali wewe sio Muislamu. Lakini zinaa haikutoi kwenye Uislamu, kunywa pombe hakukutoi kwenye Uislamu, sijui mavazi hayakutoi kwenye Uislamu, lakini ukiacha nini? Swala peke yake. Nimeona hapo kuna dada ameongea, amesema, oh, sijui Waislamu wanaojifunga funga, sijui wanaojifanya nini. Kama wewe huswali, unazini, unaiba, unakunywa pombe, wewe si Muislamu. Lakini kama wewe unaswali swala zako tano, unamtii Mwenyezi Mungu, unasimama, unarukuu na unasujudu, hata ukafanya kitu gani, wewe bado ni Muislamu. Na ningependa Waislamu ambao wanamuongelelea huyu bwana vibaya wajue kwamba ni wao ndio sio Waislamu. Lakini yule ambaye ni Muislamu kama mimi najua. Nitapatia kisa kimoja. Na hicho kisa ndio kinatumika mpaka sasa hivi kwenye hii mitandao. Hadi mimi mnaweza kunipata nimetrend na sijatrend mahali popote, lakini mtu tu ameamua anataka kupata followers, anataka kupata nini, atumie video zangu kujifanya yeye ndio mimi. Nitapatia kisa kimoja. Watu wengi ambao tumetoka maeneo ya Lungalunga, msikiti wa Makwenyeni, tunamjua shekhe wetu alikuwa yuwasalisha pale kitambo, tunamjua marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuja akazuliwa a very big scandal. Na hiki ndi kitu ambacho sisi watu wa pwani huwa tuko nacho. Kutafuta sifa ama kutaka kuzima jina la mwenzako, unafanya nini? Unamkanyagia. Unaona? Huyu bwana alikuja pale akashika msikiti wa Makwenyeni. Msikiti mkubwa huo ndio sema ndio msikiti mkubwa Makwenyeni. Basi alipokuja pale, kwa sababu kile kijiji kina wazinzi, kina wachawi, kina kila aina ya balaa. Sasa ikawa watu wanataka kuenda msikitini ndio, lakini wakishafika tu imamu ashaanza, wacha zinaa, wacha uchawi, wacha hiki ni kibaya, Mwenyezi Mungu atakufanyaje? Sasa kwa sababu pale kila mtu alikuwa anaona zinaa kama mbele ndio furaha yake. Yaani kuna baadhi ya watu hapa hawawezi ishi bila zinaa. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alisema kwamba zinaa haiwezi kukutoa wewe kwenye nini? Kwenye Uislamu. Na utakapojikuta umeteleza umezini, rudi kwa Mwenyezi Mungu, na kama unataka ile toba ya ukweli acha. Naona? Basi huyu bwana siku hiyo za jioni jioni vile mwenyewe yuenda zake dukani, na mwanamke naye akategeshewa mwanamke pale. Kumbe wa pale Wadigo, sisi Wadigo washajificha pale kwenye mashina ya minazi wanamngojea, yani wamemtegeshea. Akatumwa yule mwanamke akaambiwa nenda ukachote maji saa 12 jioni. Yule bwana naye si yuapita enda zake dukani.
Kupita akashikwa ngwa na kikoi chake, kama vile tunavyojua maustadhi sana sana leo kaa nyumbani hupenda kujifunga msare kikoi kile, mwenyewe kikoi chake na kifulana chake, yuenda zake wapi? Dukani na kibaiskeli chake, kibaiskeli kawekwa kando. We mwanamke kuja hapa, tumewapata mnazini na hawajafanya chochote. Afadhali hawa ambao wamerekodiwa. Imamu watu hajafanya chochote, lakini tu ile kumchafulia jina. Basi yule mwanamume alivuliwa nguo na yule mwanamke alivuliwa nguo. Huyu ni baba wa mtu na yule ni mama wa mtu. Lakini yule mama bwanake ni wale wanaume wasiojiweza, yani wale wanaume ambao akili zao akiambiwa kuna msaada huko watolewa ni wa wanawake, yuaenda na mimi pia niandikisheni msaada wa wanawake. Ni watu kama wale, yani hawana haya, hawajisikililii aibu. Naona? Basi mwanamume alitembezwa pale mtaa mzima, watu wakasema kila kukicha, lakini huyu mwanamume hakuwahi rudi nyuma hata siku moja, hakuwahi ona aibu, kwa sababu kama una msimamo wa Mwenyezi Mungu, kwanza msimamo ni swala peke yake. Kama una swali swala zako kikamilifu na unamtii Mwenyezi Mungu, wacha wanawake anasema eti mimi siwezi kufunga ushungi, eti mnaambiwa funga ushungi, funga ushungi, mimi mtoto wa kiza. Hakuna mtu atakwambia funga ushungi. As long unajua popote unapokaa pana malaika, we mwenyewe utastiri kichwa chako, kwa sababu Qur'ani inasema uchi wa mwanamke uko wapi? Uko hapa hapa kwenye utosi. Unajua hapa mimi nimekaa, mimi kando yangu kuna malaika. Utachukua kitambaa utafinika kichwa chako. Hakuna mtu atakayekwambia eti funga ushungi kwa sababu wewe ni mtoto. Wewe si Muislamu. Kwa sababu ungekuwa unasimama kwenye swala na unamwambia Mwenyezi Mungu, nimesimama mbele yako kwa hali ya ukamilifu katika Uislamu, hakika swala zangu, ibada zangu zote ni zako wewe Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe na huna mshirika. Huwezi kufanya kitu kama hicho. Huwezi kufanya kitu kama hicho. Huwezi. Na nasema huwezi. Kwa hivyo mimi wale ambao mnakaa mkisema eti Waislamu ambao wanajifunga mashungi sio wanavaa mabuibui wametenda dhambi.
Fungua ukurasa mpya. Hata kama ulikuwa nani katika madhambi, hata ulipindukia kiasi gani katika kumaasi Mola wako, wakati wa kurudi nafasi ipo, rudi kwa Mola wako na Allah atakusamehe.
Anatenda dhambi lakini bado anapaka anauliwa. Sasa kuna wewe ambaye hujaambiwa ushajibandika, hujatuliwa ushajitweka. Kuna na wewe sasa. Kuna na wewe.